Sasa ambapo mwenyekiti wa chama cha upinzani Chadema Tundu Lissu amegonga mwamba tena hii leo baada ya Mahakama Kuu ya Tanzania masijala ndogo ya Dar es Salaam kutupilia mbali mapingamizi yake mawili aliyowasilisha mahakamani. Wiki iliyopita Lissu alidai mahakamani kwamba hati ya mashtaka yake haikukidhi matakwa ya kisheria na kutaka kesi hiyo irushwe mubashara kwenye vyombo vya habari na hata kwenye mitandao. Hata hivyo, hii leo mahakama imekataa mapingamizi yake yote. Lissu anadai pia kwamba maelezo ya mashahidi wa jamhuri yalikuwa yamechukuliwa kinyume na sheria, kwamba mashahidi hao walikuwa wamejiandikia wenyewe, wamejiapisha wenyewe na wamejipatia wenyewe maonyo hayo. Hata hivyo, Mahakama Kuu imesema hati ya mashtaka iko sahihi na iliandikwa kwa kuzingatia sheria. Kuhusu mapungufu mengine ya hati hiyo, mahakama imesema madai hayo yatahitaji ushahidi na yanaweza tu kuamuliwa wakati kesi ikiwa inaendelea. Aidha, imesisitiza kwamba hata sasa vyumba vya mahakama vipo wazi kwa umma na hata vyombo vya habari kuhudhuria na kufuatilia mwenendo wa kesi hiyo. Kesi hii imeahirishwa hadi Oktoba 6 ambapo upande wa mashtaka utapata muda wa kuandaa na kuwafikisha mashahidi wao mahakamani. Tuelekee Mashariki ya Kati sasa ambapo Qatar inasema imefurahia kutambuliwa kwa taifa la Palestina na nchi nne za Magharibi. Uingereza, Kanada, Australia na Ureno zimetangaza hatua hiyo kwa pamoja kuashiria mabadiliko ya sera ya nchi zao, lakini Marekani bado inapinga hatua hiyo. Waziri Mkuu wa Uingereza Sir Keir Starmer amesema hatua hiyo inalenga kudumisha uwezekano wa amani na suluhu inayohusu mataifa mawili. Ufaransa na mataifa mengine wanatarajiwa kutambua Palestina hii leo katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amewashutumu wale walioitambua Palestina akisema wanawatuza magaidi. Rais wa Palestina Mahmoud Abbas amesema ni hatua moja zaidi katika kupatikana kwa amani ya kudumu katika eneo hilo, huku kundi la Hamas likiutaja kama ushindi, kama anavyoripoti Yolande Knell.
The Israeli Prime Minister made his opinions very clear.
Waziri Mkuu wa Israel alieleza waziwazi maoni yake.
He laid them out in a video statement just ahead of the Jewish New Year holiday.
Aliyasema kupitia taarifa ya video aliyotoa kabla ya sikukuu ya mwaka mpya wa Kiyahudi.
And he said these diplomatic moves really would not deliver the results that they wanted in terms of pursuing a two-state solution.
Alisema kwamba hatua hizi za kidiplomasia hazitaleta matokeo yanayotarajiwa ili kupata suluhisho la mataifa mawili. Alisisitiza kuwa hakutakuwa na taifa la Palestina upande wa magharibi wa mto Jordan.
He said there would be no Palestinian state west of the Jordan River. There were the Israeli far-right ministers who came out very firmly calling for full annexation of the West Bank, what they have long called for
Mawaziri wa mrengo wa kulia wa serikali ya Israel walijitokeza vikali wakitaka kutekelezwa kikamilifu kwa mpango wa kuteka na kuunganisha Ukingo wa Magharibi, mpango ambao wamekuwa wakiutaka kwa muda mrefu kama jibu kwa hatua zilizochukuliwa na Umoja wa Mataifa na baadhi ya nchi washirika wa Israel.
in response to this move at the UN and by different countries that are allies of Israel. If Israel does go ahead with such moves,
Iwapo Israel itaendelea mbele na hatua yake ya kuteka rasmi Ukingo wa Magharibi, huenda ikaweka hatarini uhusiano wake na nchi jirani za Kiarabu kama Jordan na Misri.
annexation, that will really endanger its relations with neighboring Arab countries, with Jordan, with Egypt. It will really endanger the Abraham Accords, which are a kind of key part of US policy in the Middle East.
Pia hatua hiyo itaweka hatarini makubaliano ya Abraham ambayo ni sehemu muhimu ya sera ya Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati.
Uamuzi wa serikali ya Uingereza kuitambua Palestina kama taifa huru ni sehemu ya juhudi za hivi karibuni zaidi za nchi za Magharibi kuizuia Israel isikamilishe mpango wake wa kuliunganisha kabisa eneo lote la Ukingo wa Magharibi. Tangu shambulizi la Hamas dhidi ya Israel Oktoba 7, 2023, Wapalestina wanaoishi katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kimabavu wameshuhudia ongezeko kubwa la kihistoria la makazi ya raia wa Israel yasiyo halali pamoja na upokonywaji ardhi kwa kasi sana. Ifuatayo ni taarifa ya Lucy Williamson kutoka huko, ikiwasilishwa na Scholar Kisanga.
Baadhi ya raia wa Israeli wanasema Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kimabavu ni kama eneo lenye ghasia, vurugu na lisilofuata utawala wa sheria. Ni mahali ambapo utaifa na uhuru wa kujitawala hauamuliwi na sheria matamko rasmi, bali na hali halisi ya yale yanayoendelea ardhini, wakati mwingine kwa kutumia silaha mkononi. Katika vilima vya Nablus, makazi yasiyo rasmi yameongezeka kwa wingi katika miaka hivi karibuni, huku walowezi wa Kiyahudi wakichukua ardhi iliyotengwa kwa ajili ya taifa la Palestina. Familia ya Iman ni wakimbizi wa Kipalestina kutoka huko Haifa. Walijenga nyumba hii mara tu baada ya Israel kukalia Ukingo wa Magharibi mwaka 1967. Mwanzoni mwa majira ya joto mwaka huu, makazi mapya yaliibuka katika kilima cha jirani.
الزبالة تبعتهم اللي بالفوق.
Kila siku mlowezi huja na kupiga hodi akilia, "Ondoka, ondoka!" Kisha ninawapigia simu mamlaka, wananiambia watatuma jeshi, lakini jeshi halijawahi kuja. Ni nani anayepaswa kunilinda? Polisi wa Palestina hawawezi hata kulinda miji. Usalama wangu hapa upo kwenye mikono ya watu wanaonitawala.
Mashirika ya haki za kibinadamu yanasema Mashambulizi ya walowezi na wanajeshi yamewalazimisha Wapalestina 2500 kuondoka kwenye ardhi yao ndani ya miaka 2 tu iliyopita, huku kukiwa na uwajibikaji mdogo kwa wanaohusika na serikali ikiunga mkono matendo hayo kimya kimya. Na tangu vita vya Gaza vianze, makazi mapya zaidi ya 100 yameibuka kote katika Ukingo wa Magharibi. Hii ni kinyume cha sheria za Israel, lakini bado wanapata msaada wa serikali. Waziri Mkuu wa Israeli sasa anafikiria kuunganisha rasmi ardhi ya Ukingo wa Magharibi.
Tulisema kuwa hatutakuwa na taifa la Palestina, na kweli hatutakuwa na taifa la Palestina. Eneo hili ni letu. Tutahakikisha tunapata urithi wetu, ardhi yetu na usalama wetu.
Waziri Mkuu wa Israeli ametangaza ushawishi wake wa kisiasa kwa ahadi ya kuzuia taifa la Palestina. Uingereza na Ufaransa wamekuwa wakishikilia misimamo yao ya kuunda taifa hilo, ingawa ardhi ya Palestina imechukuliwa na taasisi za Kipalestina zimedhoofishwa. Sasa vita vya Gaza vinafanya kutoelewana kwa kisiasa kujidhihirisha kwa uwazi kabisa. Mbinu zinazotumika na Israeli ndani ya Gaza zinaonekana pia katika miji ya Ukingo wa Magharibi kama Jenin, ikiwa chini ya udhibiti wa mamlaka ya Palestina. Miongo 3 iliyopita, miji hii ilikusudiwa kuwa chanzo cha kuzaliwa kwa taifa la Palestina, lakini Israeli ina nguvu hapa kupitia udhibiti wa kijeshi na kifedha. Mwezi Januari ilituma vifaru kuelekea Jenin na kukabiliana vikali na makundi ya Kipalestina yenye silaha. Ikiwa imezuiliwa kupitia maeneo ya miji yake, kitu pekee anachoweza kufanya meya wa Jenin ni kusimama na kuangalia tu.
Ni wazi kuwa Israeli inasogea zaidi katika kudhibiti Ukingo wa Magharibi kwa nafasi kubwa, lakini hilo haliwezi kubadilisha ukweli kwamba tayari inamiliki kwa nguvu ardhi katika eneo hili. Utambuzi wa taifa la Palestina ni muhimu sana kwetu, unaweza kutusababisha matatizo ardhini, lakini katika ngazi ya kisiasa na kimkakati utakuwa na athari kubwa sana.
Islam Majameh mwenye umri wa miaka 13 alipigwa risasi na kuuawa kwenye mlango wa kambi mwezi huu. Jeshi linasema liliwapiga risasi ili kuondoa tishio lililotolewa na washukiwa waliokuwa wamewakaribia, lakini lilikataa kufafanua tishio lolote lililotolewa na kijana huyo. Baba yake alikuwa pamoja naye. Alisema Islam alipigwa risasi walipokuwa akiondoka katika kambi hiyo akiwa pamoja na kundi la wakazi wengine. Wote walihama makazi yao tangu Januari na walikuwa wanajaribu kukusanya mali zao kutoka kwenye nyumba zao walizokuwa wakiishi.
Hakuna uchunguzi, hakuna mtu wa kumlalamikia. Wanadhibiti kila kitu na mamlaka ya Palestina inatekeleza tu maamuzi ya Wayahudi.
Kama Mpalestina amekata tamaa ya kupata mtu wa kumsaidia au kumlinda, na kama baba amejawa na maumivu makali sana. Kwa miongo 30 sasa kumekuwa na matumaini ya kutambuliwa rasmi kwa taifa la Palestina. Wakati huo huo, Israel imekuwa ikipanua udhibiti wake. Huenda utambuzi ni uamuzi tu wa kisiasa unaofanywa na washirika wa Israeli. Hii inatokea licha ya kuwa hali halisi ilivyo ni tofauti kabisa.